Wabunge wamemtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuchunguza na kuwasilisha ripoti ya ukaguzi kuhusu namna pesa zilizonuiwa kutumika kukabiliana na janga la COVID-19 zilivyotumika na kuwasilisha ripoti hiyo bungeni kwa muda wa siku 60. Kamati ya bunge kuhusu uhasibu wa pesa za umma imemwagiza mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuchunguza matukio katika wizara ya afya na kuwafungulia mashtaka wahusika. Haya yanawadia huku spika wa bunge la taifa Justin Muturi akisema kuwa wale watakaopatikana kuhusika na uporaji wa pesa hizo wanapaswa kukabiliwa kisheria bila kujali nafasi au vyeo vyao. Gladys Mongai anasimulia zaidi.
Under the law and under the standing order, this is the only committee that can make such a decision in terms of directing the Auditor General to undertake an audit in respect of national government expenditures. So any other decision that might have been made earlier on is void ab initio.
Kenyans, we have heard you, we have listened, but we must follow the due process of the law. And that's why we have directed the Auditor General to give us this special forensic audit report. It's with that report that we can really tell Kenyans what has been lost, who is involved, and where are the funds. And remember,
This is not work or mandate of any other committee. We know our other house deals with money going to the counties. And so it is within our mandate, and we are not taking any less than us giving the public and doing our work as a Public Accounts Committee to ensure that the public funds are spent to the latter.